Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa kwanza.
Itagwa lyangu nene Kristina
Baba.
Baba Kilongola
Ale uendelele.
Koko Mpunde
Wikaye hai hano.
nikaye hano mlimani kijiji
Kijiji cha Chichi.
cha Nagulo
Kata,
kata Bahi Bahi Bahi.
wilaya, mkoa, Dodoma. Lonje Dodoma.
Idodoma konika kuko.
Aluwanzeleza.
Ani hano nikaye kwa raha zangu hano na hano malenga gakusumbua nkali singumanya lakini minga nili hano do zono namuye hano simusaka yunje asachise yunje kwa ukavu kusaka lugenda kwa nene hono ngugenda ngugenda
Mbona wanasema hapa hifadhi mama, utakaaje?
ninakaa wananipeleka wapi?
Umewahi kusikia wewe kuna hifadhi hapa Nagulo? Toka tu umekuwa mpaka umefikia umri huo, umewahi kusikia kuna hifadhi Nagulo?
Sisikii.
Hamna.
Kwa tatizo hili la mashamba. Nalima kuanzia muda mrefu. Shughuli zangu zote za kijamii napatia hapo hapo, huduma za watoto wanafunzi, chakula cha watoto ni hapo hapo. Naiomba hii serikali ikiwa na mipango ya kufanya lile eneo liwe kama hifadhi, naiomba afadhali irudi nyuma itufikirie tuliopo ndani ya msitu kama huo, itusaidie, itusamehe. Tutaenda wapi kama sisi maskini ya Mungu tukiondoka pale kwenye mashamba yale ambayo tulikuwa tumejipangia kwa mzee zamani?
Kwa majina naitwa Medadi Sewe Simle, ni mkazi wa Nagulo Bahi. Kiukweli tarehe sikumbuki, ila nakumbuka kwamba mgogoro wetu huu kuhusu hifadhi hii inayotajwa tajwa na ndugu mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji ilianzia pale baada ya TANESCO kupita umeme mkubwa huu wa SGR kuja kupima maeneo yetu ambayo sisi tunapatia vipato humo humo, kilimo, makazi, mpaka na mifugo zinachunga humo humo. Baada ya kuja kupita tukatangaziwa na yeye mwenyewe kwamba jamani, mjitokeze muende kwenye maeneo yenu mkasimame, TANESCO wanapita. Tukaenda kusimama, tukapiga picha, tukapewa na mikataba ya mafomu, tukajaza. Mwisho wa siku sasa tunakuja kushangaa wanakuja kusaminisha ile ardhi ukubwa wake, ulipwe kipato chako. Unaona bwana? Sasa hapo ndipo mwenyekiti anazua jambo kwamba hapana, upande huu huku Wanagulo sisi tupo kwenye hifadhi, kwa hiyo tunaomba nyinyi wananchi msisimame, itasimama kama serikali ili kuchukua kitakachokuwa kinapatikana kupitia mradi huu wa TANESCO. Watu tukapatwa na mshangao. Tukauliza mwenyekiti, hii hifadhi toka lini? Mbona tuko humu tunalima toka baba zetu, bibi zetu, tuko tu humu humu tunalima. Mbona huongeagi kwamba ni hifadhi? Akadai mimi ndo mwenye mamlaka, nimeshazungumza kwamba hapa ni hifadhi, kwa hiyo naomba msitishe. Basi maafisa ardhi waliokuwa wanapima pale wakawa wamesitisha lile zoezi. Baada ya kusitisha lile zoezi, tukaitwa ofisini. Tulivyoitwa ofisini, tukaja tukamuuliza mwenyekiti, dokumenti za kusema ile ni hifadhi ziko wapi? Akasema mimi ndo ninazo. Haya, tunaomba na sisi tujiridhishe. Akakataa. Akasema kama hivi vipi, nendeni sehemu yoyote, kama mnaona mimi ninachowaambia si sahihi. Tukaenda kwa mkurugenzi, bahati nzuri tukamkuta mkurugenzi, akawaita mtendaji na mwenyekiti, tukajaribu kuulizwa ulizwa maswali pale, kiukweli wakakosa nakala. Alichokizungumza pale mkurugenzi kwamba turudi huku kijijini tuje tupate ufumbuzi kwamba ile ni hifadhi au si hifadhi, kwa sababu kiusema ukweli watu tuko mle muda mrefu tunalima mashamba, mipunga ziko mle, mpaka watu wenyewe waliokuwa wanapima maafisa ardhi wakawa wanasema huu ndo mpunga, wanaoneshana wengine wageni hawaujui, wakawa wanauona kwenye mashamba yetu. Sasa kitu cha kushangaza leo hii kwenye TANESCO tuko tu vizuri miaka yote, baada ya kupitishwa mradi wetu wa TANESCO ndio linatokea tatizo la kwamba ni hifadhi. Unaona? Sasa ndugu mwandishi wa habari, kusema kwamba huu unavyoona kwamba mahojiano haya au malumbano lumbano haya ni tatizo umeme uliopita kwenye mashamba yetu, tunataka kulipwa stahiki zetu ili tukatafute sehemu nyingine ya mashamba, makazi. Unaona? Shida yetu kubwa ndio hiyo hapo, tunaomba serikali ituangalie. Mimi naomba tu mkuu wa wilaya ambaye yupo karibu ajaribu kufika aje aone. Kuna sekondari ipo mle, kuna mifugo zinachunga mle, makazi tumejenga mle, vilimo kila kitu tuko mle mle. Sasa leo hii hifadhi ambayo haina hata mjusi, ndugu yangu, Hiyo hifadhi ya aina gani? Tunaomba mkuu wa wilaya ajaribu kuliangalia ili tatizo, afike na yeye aje ajiridhishe kama hifadhi inataka kuvamia wakulima, wananchi wetu, au sisi tuliivamia hifadhi. Aje apate dokumenti zote ajiridhishe na yeye.
Ni takriban wananchi wangapi wanaathirika na hili?
Kiukweli wananchi ambao tunaathirika hapo ni takriban wananchi 6,000 kama na 400 hivi tuko mle. Maana huku mbuga imejaa, wote tumehamia huku, mifugo zote zipo huko huko. Kwa hiyo sasa ikigeuzwa kuwa hifadhi, yani hata ile shule sasa hatutoona thamani yake, tunaijenga ya nini sekondari kwenye hifadhi? Na hifadhi yenyewe ipo ndani ya SGR, ile mwendokasi itapita kwenye hifadhi. Kwa hiyo wale wanyama watakula wapi au watazungukaje?
Kwa majina naitwa Stefano Bwiji, ni mkazi wa kijiji cha Lusilile, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Lakini ardhi ninayoitumia kwa 100% ni ardhi ya kijiji cha Nagulo. Nimepata taarifa kwamba kuna hifadhi na zaidi ya miaka 30 natumia ardhi ya Nagulo. Hili limekuja kunishtua mpaka leo hii tuko hapa kwa ajili ya kiongozi wa kijiji cha Nagulo. Ametushangaza kiukweli. Tuna hekta zaidi ya 3,000 zote tunazitumia pamoja na watu wa Nagulo na sisi pia. Lakini pia watu tunaoathirika ni zaidi ya watu 6,000. Rai yangu kwa serikali ni waombe mbunge wa Manyoni Mashariki, mbunge wa wilaya Bahi, lakini pia na madiwani watusaidie katika hili hapa. Najua hawa ndio unaotuwakilishia kwa Mheshimiwa Rais. Bila hawa sisi hatuwezi kufika. Msaada wetu mkubwa ni mbunge, diwani na hizi halmashauri zingine ndogo ndogo. Mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa kitongoji jirani ambayo tumepakana na kijiji hiki. Kwa hiyo lazima yani linatuumiza akili sana. Tuiombe sana serikali iweze kuingilia kati ili watu waweze kupata stahiki zao. Swala kubwa, issue kubwa yani niizungumzie ni hii TANESCO ambayo imekuja kupita kwenye mashamba ya watu. Watu wana fomu zao. Kama ingekuwa hifadhi watu wangekuwa wanalima mle. Bado mwenyekiti huyo huyo kapima eneo pale pale anajenga sekondari. Sekondari ile ni mali ya serikali. Inakuwaje sasa apeleke watoto wetu kwenye hifadhi? Na amefuga nini mle ndani? Binafsi nimeanza kutumia maeneo haya toka mwaka 87 mpaka leo hii ninapozungumza. Nilikuwa sina mke, nilikuwa nasoma, nimemaliza shule mpaka leo hii ninapozungumza na wajukuu. Natumia ardhi hii hii. Leo nakuja kunyang'anywa, niende wapi? Waheshimiwa wabunge na madiwani, niwaombe sana watusaidie katika hili.
Ni mnaoathirika na tatizo hili ni takribani kaya ngapi labda?
Kaya zinaweza zikawa zaidi ya 200 na zaidi ya 200 na kuna makazi ambayo tayari yapo humu mnayaona nyinyi wenyewe. Kuna shule, kuna nyumba nyingi tu, nyumba za kudumu watu tumejenga, lakini leo tunaambiwa tuhame. Tunaenda wapi?
Asante. Naitwa Agostino Leonardi Ndono, diwani wa kata ya Bahi. Naomba niseme machache na mwandishi wa habari juu ya tafrani ambayo imetokea pale Nagulo. Ninazo taarifa, walikuja wananchi baadhi yao kama watu wanne kufika kwenye ofisi ya mkurugenzi. Tulikuwa na kikao cha fedha, kaitwa kwamba mwenyekiti anakataza maeneo yao yasiweze kufanyiwa uthamini kwa sababu ya umeme ambao utakuwa unasukuma reli yetu ya mwendokasi. Mwenyekiti wa kijiji cha Nagulo ndugu Asheri Ujuku aliwaeleza wale wananchi kwamba ili eneo ni la wazi, ni mali ya serikali, lakini wale wananchi hawakuweza kulizika, wakafika kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akatoa maelekezo kwamba mwenyekiti aende kakae na serikali yake ya kijiji, wakubaliana, mwisho wa siku wapeleke kwenye mkutano wa kijiji wa hadhara. Na mimi nilikuwepo hiyo siku. Ndicho sheria inachotambua. Lakini kwenye mfumo wa umiliki wa ardhi ya vijiji ya mwaka 1999 inazielekeza serikali za vijiji kutenga maeneo zaidi ya matatu hadi manne. Kwanza, maeneo ya taasisi, maeneo ya kilimo, maeneo ya makazi, maeneo ya malisho na maeneo mengine ya akiba kwa ajili ya maendeleo ya vizazi vyetu vijavyo zamani, ambao kama leo tunapochukulia shule ya msingi wamemaliza wanafunzi mwaka 2020 Wanaenda kuanza kidato cha kwanza hadi form 4. Wengine hawakuweza kubahatika kufanya vizuri kwenye masomo yao kumaliza darasa la 7. Kwa kama mtakuwa mmetenga maeneo ya matumizi bora ya ardhi, maanake hao wananchi wataendelea kugawiwa kwenye hilo eneo ambalo linamilikiwa na mwenyekiti wa kijiji na serikali yake kwa niaba ya wote, ili kama wanataka kufanya jambo la maendeleo, labda kumetokea ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, idara yoyote ambayo inataka aidha nyumba za walimu. Kwa hiyo watakuwa wanakaa kwenye vikao vya ndani na kukubaliana kwamba eneo hili tutwae mahali fulani kwa ajili ya matumizi fulani. Lakini kwenye issue ambayo mimi naona kwangu ni ndogo sana, utulivu umekosekana mpaka mwandishi wa habari unafika, ni issue ya uelewa. Kwenye vijiji kuna sheria inawaongoza wenye viti wa vijiji, sheria ya TAMISEMI ya mwaka 1999 ya vijiji inasema mwenyekiti wa kijiji husika ndiyo mwenye mamlaka ya kumiliki ardhi, lakini akisaidiwa na wajumbe wa serikali ya kijiji. Tukienda kwenye wilaya vivyo hivyo, mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi atahozi lile eneo lote, kama kutatokea mgogoro ataelekeza idara. Lakini pia ukienda kwenye ngazi ya rais, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Lakini niseme tu kwa nini imetokea hii. Imetokea kwa sababu baadhi ya wananchi kwa maelekezo ya mwenyekiti wa kijiji ambao amepokea mfumo wa uongozi kutoka kwa viongozi wengine kwamba walishakubaliana huko ndani hilo eneo ambalo ni la wazi lote limilikiwe na wananchi, limilikiwe na mwenyekiti wa kijiji kwa niaba ya wananchi wote ambao wanasaidiana kwa ajili ya matumizi ya kijiji cha Nagulo. Lakini kilichotokea sasa, mwendo kasi umepita, na hata hapa ninapozungumza baadhi ya vijiji ambavyo vimepitiwa kwenye mradi wa mwendo kasi Bahi walisimama viongozi wa kijiji kupiga maeneo yale ambayo yako wazi yanamilikiwa na mwenyekiti kwa niaba ya wananchi. Lakini pia Nagulo 2019-20 yaliandikwa na mwenyekiti wa kijiji cha Nagulo ambaye ameshaondoka hakurudi. Kwa hiyo umiliki wa ardhi unaongozwa hivyo. Lakini kama tathmini au mtathmini wa ardhi anafika kwenye eneo, kama mwananchi amekutwa kwenye eneo ambalo linamilikiwa au lilitengwa kwa ajili ya matumizi mengine ya jamii, kama amefanya kazi, manake kile ambacho amekifanyia kazi kama ni mpunga, mahindi, karanga, kwa sheria tu ya haraka ambayo ya tathmini, yeye atachukua thamani ya mazao yale ambayo yatakuwa yapo kwenye lile eneo. Kama ardhi imeonekana iko kwenye eneo ambalo lilitengwa kwa ajili ya matumizi ya wananchi, manake mwenyekiti wa kijiji atasimama kwa niaba ya wananchi wote kuandikisha upande wa thamani ya ardhi.
Usisahau kusubscribe channel yetu.